Habari zenu wa Tanzania. Sasa nilikuwa nataka tuongelee ile issue ya sehemu za kukutania. Hii ndio I think imekuwa changamoto kubwa kwenye hii kampeni yetu yote ya maandamano ya tarehe 29. Changamoto tulionayo ni hii ya kuamua, je, tunataka kutaja maeneo ya kwenda kukutania or not. I think mpaka sasa hivi tulipofika, idea tuliokuwa nayo ni ya kwamba kila mtu tarehe 29 saa 12 asubuhi toka nje, mfuate mwenzio nyuma. Okay? Alafu mtajua pa kuelekea mbele kwa mbele. I think tunaweza tuka expand kwenye hii idea, tuka expand ili iwe more clear kwa watu, bila kutaja maeneo haswa ya kukutania. I think hii this is what I think. Labda na nyie mtaweza kutoa maoni yenu kwenye comments. Mimi I think tuendelee na hii idea yetu, lakini tu expand kwamba tuseme kwamba kila mtu atoke ndani aende kwenye barabara kuu iliyopo karibu na nyumbani kwake. Wote tukutanie kwenye barabara kuu za maeneo yetu. Tukishafika kwenye barabara kuu tunaelekea mjini. Okay? Kwa hiyo kote, yani nchi nzima, kila mtu toka ndani ingia saa 12 asubuhi tarehe 29, toka ndani ingia barabara kuu iliyopo karibu na nyumbani kwako. Hapo ndo tunakutana na tunaelekea mjini. Hatuna haja, hatusemi maeneo kwa sababu tukisema maeneo tumeirahisishia polisi kazi. Kwa mfano tukisema jamani tutakutana sijui kwenye mataa ya Ubungo pale, basi askari wote wataenda pale, magari yote yataenda pale. Lakini tusiposema itabidi polisi wajistretch nchi nzima, maeneo yote wapeleke magari, maeneo yote wapeleke askari. That means kila eneo polisi watazidiwa idadi, watazidiwa nguvu na wananchi. Hatuwataki wote eneo moja. Ndio maana hii tunaoshindwa kusema exactly tunakutana hapa, tunaenda hapa. Jamani, sisi tuna akili. Sisi sio low IQ zero brain kama Samia. Tuna akili. Tunajua tukisha kutana kwenye zile barabara kuu tunaelekea mjini. Mjini tunaenda wapi? Dodoma mnajua mnatakiwa kwenda wapi ili kumuondoa Samia. Dar mnajua mnatakiwa kwenda wapi ili kumuondoa Samia. Mwanza mnajua, Arusha mnajua, Mbeya mnajua, Shinyanga mnajua, Kilimanjaro mnajua, kila mkoa mnajua wapi pa kwenda kuipata nchi. Kwa hiyo tufanye hivyo. Barabara kuu tutakutania kwenye barabara kuu za maeneo yetu.
Watanzania tuko tayari? Tuko tayari kupoteana? Kwa sababu kuanzia sasa hivi dakika hii hii internet inazimwa. Tuko tayari? Kila mtu ameshajiweka tayari kisaikolojia. Internet inaenda kupotea tarehe 29, jamani, tarehe 29 Oktoba. Kila Mtanzania ni barabarani. Toka barabarani. Yaani kila Mtanzania akitoka barabarani saa 6 mchana Samia yuko Oman. Kila Mtanzania, we toka ndani, apitishe vifaru, apitishe nini, apitishe nini, toka. Na sababu ya kutoka ni kwa sababu tukishatoka wengi hawawezi kufanya kitu. Na cha pili ni kwa sababu jeshi letu la wananchi liko nyuma yetu, linasubiri afanye chochote cha kinyama, chochote hata kimoja. Kingine ni kwamba hao polisi wenyewe, jeshi la polisi wenyewe hawako naye. Mimi nawaambia mtaona nyinyi tarehe 29 polisi watafanya nini, jeshi litafanya nini, mtaona tarehe 29. Huyo mama atoboi kwa sababu hana jeshi la polisi upande wake, hana jeshi la wananchi. Huyo yuko na Mkunda tu ndio yuko naye, hana wananchi milioni 60 hawamtaki huyo, hatoboi. Ndugu zangu, tarehe 29, yani ni nyinyi wa Tanzania kuamua kuchukua nchi yenu 29. Hii nafasi haitoka kuja. Tarehe 29 tumepata nafasi ya kupata katiba mpya ya kulinda rasilimali zetu. Sasa hivi wanaziiba, wanazichimba, wanakimbia nazo. Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, tuokoe nchi tarehe 29 Oktoba. Tuokoe nchi, tupate katiba mpya, turudie uchaguzi ambao kila Mtanzania moyo wake utakuwa mweupe, yuko anaona haki inatendeka. Amani Tanzania inapotea kwa sababu hakuna haki.
Haki. Tukishaweka haki Tanzania, amani inakuja automatic bila hata mtu kufungua mdomo, amani inakuja yenyewe. Tutafute haki, tuitafute haki. Kama wewe ni Mtanzania unayetaka amani Tanzania, toka ndani tarehe 29 kaitafute haki ili nchi ipate amani. That's
Hi guys. Mimi personally sio shabiki wa Polepole. I think ni kwa sababu ya past yake kipindi cha Magufuli. But tumeshasema tusameane, tuna move on, tukomboe taifa letu. That said, nitaka kusema hata kama mtu sio shabiki wa Polepole, hata kama sio fan wa Polepole, baada ya Kikwete alichoongea jana, inabidi mtu ukubali maneno ya Polepole kuhusu wanamtandao, maneno ya Polepole kuhusu wahuni. Inabidi ukubali, ndugu zangu, kuwa hii nchi inaendeshwa na wanamtandao, inaendeshwa na wahuni. Hivi seriously, kwa experience ambayo Watanzania tumeipata experience miaka 5 iliyopita, tumeipata experience ya nchi kuongozwa na chama kimoja, inakuwaje? Tumeipata experience ya nchi nzima kila level kushikwa na chama kimoja, nchi inakuwaje? Miaka 5 iliyopita ni mateso, ni umaskini kuongezeka, ni ufisadi, ufisadi. Tumepata experience ya kuwa na chama kimoja. Nchi imepoteza bandari yake kwa sababu ya kuwa na chama kimoja. Sasa hivi nchi inaenda kwenda kupoteza airport ya Kia kwa Oman kwa sababu ya chama kimoja. Tanzanite zinaenda kuibiwa pale, wanyama waenda kutoroshwa pale kwa sababu ya siasa za chama kimoja. Tulikuwa na bunge ambalo lilikuwa haliwezi hata kuhoji deni linavyoongezeka kihistoria, hata kuhoji, hakuna anayeweza hata kuongelea pale, mpaka deni limefika hicho kiasi ambacho sasa hivi huduma zote za nchi zimezoroteka zote. Wananchi ni kuongezewa kodi kila sehemu, wananchi anapogeuka kodi na matozo ili warudishe ule mkopo, na mkopo haujulikani faida imeenda wapi, na hakuna bunge la kuhoji. Hilo ndo bunge Kikwete anataka tulirudishe, tuwe nalo kwenye hii nchi. Wananchi wametekwa, wananchi wameuawa, wananchi wamepotea. Tulikuwa na bunge ambalo halitaki hata kuleta hiyo topic bungeni. Wanataka kuongelea wao kupewa special plate number. Hilo ndio bunge Kikwete anakuambia, hilo ndio bunge linalofaa kwenye hii nchi. Sasa hivi hapa huu ufisadi wote mmeuona wanaofanya wote huu, likirudi bunge la CCM hakuna hata mbunge mmoja anayeweza kuongelea hiki kitu. Mpaka hapo inabidi mtu ujiulize, Kikwete anapata nini kwa Samia mpaka anafanya yote? Kikwete anapata nini? Ni sawa sawa na anachopata Mombo mpaka akamuuzia Samia usalama wa taifa, ni kama anachopata Mombo. Kikwete anapelekewa mabegi ya cash Msoga. Not only that, ana promise ya mtoto wake kuwa rais in 2030. Yani lile lizee, yani lile libaba nili selfish. Yani Kikwete ndio binadamu selfish aliwahi kuishi kwenye nchi ya Tanzania. Lile libaba ni selfish. Yani ile definition ya selfish, yani lenyewe limekaa hapo linawaza tu familia yangu, familia yangu mimi, hawa Watanzania wengine wote wakafie mbali huko. Anawaza familia yake. Watanzania tujipiganie tarehe 29 Oktoba. Haya yote yanatokea kwa sababu hatuheshimiki. Hatuheshimiki. Lazima tupambane tarehe 29. No more uoga. Anyway, kuna wageni wameingia humu ndani.